Karibu ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Mtambue Mtoto mwanafunzi au mtu kiziwi. Kama tulivyokuwa tunaendelea na kipindi hiki, kipindi wakati wa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo hii sasa pia tupo sehemu ya tatu. Na katika sehemu hii tunaanzia kwenye sikio, namna ya kupima sikio la ndani ambayo ni perceptive part, kama ni mahala ambapo ndo tulishia kama mnakumbuka katika kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita tuliangalia namna ya kupima sikio la nje kwa kutumia headphone, ambayo tuliona kwamba tunapima conductive part ambao ni sikio la nje na la kati. Sasa tunakwenda kuangalia perceptive part. Ambao perceptive part tunaipima kwa kutumia kifaa hiki ambacho ni bone conductor au oscillator. Hii tunaipachika kwenye mfupa mgumu ambao tunaamini ni mfupa mgumu kuliko mifupa yote katika mwili wa binadamu ambao unaitwa mastoid bone. Mfupa huu uko hapa nyuma ya pina. Ukijishika hapa utasikia. Kwa hiyo unachukua mtambo huu unapachika hapo na kuendelea kuseti kwenye mashine yetu hii. Na unaposeti kwenye mashine yetu hii, vile vile kama tulivyoanza kwenda kupima air conduction, ndivyo ambavyo tunakwenda kupima bone conduction pia. Na tunaanzia pale pale kwenye 1040, lakini utofauti wake ni kwamba hii inakwenda kuishia kwenye 4000, kwa maana hatuwezi kuendelea kwenda kuipima kwenye 8000. Yeah. Kwa manufaa ya wanafunzi wanaojifunza masuala haya ya biology, ile vipimo vinavyo double kutoka 1000 kwenda 2000, 2000 kwenda 4000, 4000 kwenda 8000 tunaita octave. Yani doubling of frequency tunaita octave. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kwa hiyo tunapotumia bone conductor tunapima sikio la ndani kwa maana ya perceptive part of the ear. Kwa hiyo tunapokuwa tunapima ile perceptive part of the ear, tutapata kujua kule ndani pana changamoto gani. Changamoto iko ndani au changamoto ipo kwenye conductive part. Kwa hiyo ndo unasikia labda mtu tunasema ni sensorineural labda hearing loss ndo inaanzia huko. Lakini ukisikia ni conductive hearing loss, maana yake ipo kwenye sikio la nje na la kati. Pia unapopima majibu utakapoyapata unayajaza kwenye audiogram. Ambayo hii audiogram ndio inatuonyesha sasa yale matokeo ya sikio la conductive part na perceptive part. Kwa hiyo tukishapata hayo matokeo ndio tunaweza kutafsiri ile audiogram. Na namna ambavyo tunaweza kutafsiri ile audiogram tukishakuwa tumepata ule mchoro, utaona normal inaanzia kwenye 0 mpaka 20 hapa kwenye audiogram yetu. Ikiwa 0 mpaka 20 manake mtu huyu yuko normal. 0 mpaka 20 nini? 0 mpaka 20 dB, decibels. Manake mtu huyo yuko normal kwenye frequency yoyote. Yeah. Lakini kuanzia 20 mpaka 40, manake eneo hili ni mild hearing loss. Mtu huyu ameanza kupata uziwi lakini ni bado mdogo, mild. Lakini 41 mpaka 70, mtu huyu anakuwa ana moderate hearing loss. Lakini 71 mpaka 90 anakuwa na severe hearing loss. 91 na kuendelea, hiyo tunaita profound hearing loss. Kwa sasa kile kipimo chetu tulikuwa tunaangalia kutokana na grafu yetu ilivyo. Kwa hiyo tunaposoma hapa ndio tunakuwa tunatafsiri yale matokeo.
Kwa sasa kupitia hii tunajua huyu mtu ana mild labda conductive hearing loss au ana mild sensorineural hearing loss au ana mild mixed hearing loss. Lakini kupitia audiogram hiyo tutajua labda ana severe labda ana severe sensorineural hearing loss au ana severe moderate hearing loss au ana profound sensorineural hearing loss, vitu kama hivyo, na mixed hivyo hivyo. Kwa hivi huu ndio mwongozo mkubwa, wa kujua mtu ana changamoto gani baada ya kumpima kwa kutumia mashine hii. Kwa hiyo baada ya kuipata zile changamoto ndio tunaanza kuona sasa tumsaidieje, kitu gani kitafaa katika kumsaidia, kifaa gani kinafaa katika kumsaidia. Hapo ndo tunakuwa tutapata uchaguzi wa shime sikio, kwa maana hearing aid ipi inamfaa. Watu wengi wanalalamika na wanagoma kuvaa hearing aids. Ukizungumza na viziwi walio wengi hawapendi kuvaa hearing aids, lakini hawapendi kuvaa hearing aids kwa sababu nyingi. Moja, wanakutana na baadhi ya wataalamu ambao hawawapimi vizuri na kuwafanyia fitting vizuri. Ukimfanyia fitting vibaya, maana yake ni nini? Ile hearing aid inaweza kuwa na uwezo mdogo, alafu yeye anahitaji yenye uwezo mkubwa, maana yake haitamsaidia na ataona kama ni kitu kinamsumbua tu. Lakini inaweza kuwa ile hearing aid ina uwezo mkubwa, alafu yeye anahitaji hearing aid yenye uwezo mdogo, moja kwa moja kile kitu hakitaweza, ile hearing aid haitaweza kumsaidia. Kwa hivyo inahitajika apimwe na apewe hearing aid kulingana na uwezo wake. Ni kama tu madaktari wa macho wanapopima na kugundua uwezo wa macho ulivyo na kukupa miwani inayoendana na uwezo wako. Hivyo hivyo hearing aid unatakiwa upewe inayoendana na uwezo wa sikio lako. Hapo hautasikia shida yoyote na utaona msaada mkubwa sana wa shime sikio. Nitoe wito kwa watu wote ambao wameacha kutumia hearing aid, wameacha kutumia shime sikio kwa ajili ya labda kusikia maumivu, kwa ajili labda ya kuona inamsumbua, inampigia makelele, waende mahala sahihi kwenye vituo vya upimaji, kwa audiologist mahospitalini, waende wakapimwe vizuri na wafanyiwe fitting vizuri. Na waasa na ninawakanya msiende kununua ovyo hearing aids. Wako watu anaambiwa tu huyu anatakiwa, labda amekuja amepima kwenye kituo cha upimaji, anaambiwa huyu anatakiwa kupata hearing aid, anatoka anakwenda duka la madawa, anakwenda wapi, zinapatikana maeneo mengine, ananunua, anampa. Hiyo tunaita giving and not fitting. Ni lazima mtu apimwe ndipo afanyiwe fitting ya hearing aid.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.